Bana, taarifa za hivi punde ni kwamba Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji Ladack Chasambi, na Ladack Chasambi ni nyota ambaye alikuwa anacheza Mtibwa Sugar ya vijana, baadaye akapandishwa timu ya Mtibwa Sugar ya Turiani pale Morogoro. Ladack Chasambi ni story ambayo ilivuma muda mrefu kwamba huenda akatua Simba, na tukajaribu kufanya mazungumzo na viongozi wa Mtibwa wakasema kwamba hawawezi wakamwachia kijana wao na future naye, lakini nikupe tu ambazo ulikuwa uzifahamu. Simba walimalizana na Ladack muda mrefu kweli kweli, na hata kwenye michuano ya Mapinduzi ilikuwa Ladack acheze, lakini wakasema wanataka wafanye surprise, na ukubwa wake ni kwamba Ladack Chasambi amesaini mkataba wa miaka 3 na wamevunja mkataba na Mtibwa Sugar, milioni 70 zinamuondoa Ladack Chasambi pale ardhi ya Mtibwa Sugar Turiani Morogoro, lakini Mwamba amempa mkataba mnono pia wa miaka 3 ambao utaendelea kumweka pale ndani ya Simba Sports Club. Ni kijana mdogo sana ambaye ataendelea kuonyesha kipaji chake ndani ya Simba, na yeye anacheza eneo la winga, winga wa kulia, winga wa kushoto, kote anaweza akapita, lakini pia ni wale mawinga ambao wana uzoefu wa kuweza kuingia ndani pia kupeleka mashambulizi, lakini pia ni winga ambaye anaweza pia kuna wakati kuweza kupiga zile cross ambazo zinakuwa na manufaa zaidi, lakini anafanya overlapping. Winga ambaye anaweza akapanda akashuka, yote kwa yote akatengeneza timu ikawa na balance nzuri kweli kweli. Mimi kwangu mimi naweza nikasema ni usajili mzuri sana kwa sababu Simba walikuwa na vijana wengi tu ambao wana age ndogo, lakini wameshindwa kuonyesha uwezo wao ndani ya Simba. Lakini Ladack Chasambi ni mchezaji ambaye ana future kubwa sana, lakini pia nyuma ana management kubwa sana ambayo inamsimamia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ndoto yake naamini pale Simba inaenda kutimia, kwa sababu atakuwa akipata nafasi ya kucheza. Kwa upande wa mawinga wazawa, hakuna winga ambaye anaweza akafanana na Ladack Chasambi kwa sasa. Ladack ni miongoni mwa mawinga ambao ni vijana lakini wana akili ya kiutu uzima, na kwa Simba wamelamba dume kweli kweli. Niseme tu ya kwamba kwangu mimi naweza kusema ni usajili bora, lakini cha kuzingatia zaidi ni kwamba yeye mwenyewe apambanie nafasi yake. Unajua kuna wakati unaweza ukapata nafasi ya kucheza kwenye klabu hizi kubwa. Cha kwanza, pressure zile timu kwanza zikakumeza. Unaenda kucheza Simba ambayo mashabiki wake huwa hawana subra. Yaani wao wanakusubiria push to start. Yaani unafika siku ya kwanza na kuweza kufanya vizuri. Pale ambapo Ladack ataweza pengine kuwafurahisha mashabiki ni pale ambapo ataingia kwenye timu, atapewa nafasi na kuonyesha uwezo wake na kuwafurahisha mashabiki kwa pale ambapo atakuwa anafunga, lakini pia kuisaidia timu yake kufanya vizuri. Unless otherwise asibebwe au asichukuliwe na pressure ya mashabiki wa Simba ambayo tumeizoea. Wao huwa hawakubali wachezaji siku moja. Mchezaji akikosea siku hiyo hiyo wanamtupia lawama, kama ambavyo ilikuwa kwa kina Willy Essomba Onana, mpaka ikafika mahali wakasema Willy Essomba Onana aondoke na nini, dirisha dogo, lakini this time Onana ndo amekuwa top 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 player, na unaona kabisa kwamba Willy Essomba Onana anatakiwa hadi na CR Belouizdad. Kwa nini? Amuonyeshe uwezo wake pale ambapo amepewa nafasi. So kwangu mimi Ladack Chasambi ni mchezaji mzuri ambaye pengine akitulia anaweza akafanya vizuri zaidi ndani ya Simba. Lakini kingine ambacho naweza nikawasihi viongozi wa Simba hasa kwa upande wa technical bench ni kwamba embo wajaribu kuwapa nafasi pia wachezaji hao wazawa. Wasisubirie mchezaji amuonyeshe mwalimu siku ya kwanza tu. Embo waendelee kuwapa nafasi taratibu taratibu mpaka mchezaji atengeneze confidence, atengeneze kujiamini. Hapo ndipo ambapo unaweza ukaona kwamba Simba hii ikafanikiwa zaidi kutumia vijana. Kuna vijana wengi sana wamepita pale, lakini bado wameshindwa kuonyesha kile ambacho wanacho, na ni kwa sababu gani? Huwa hawaaminiki sana, hawapewi sana nafasi uwanjani. Lakini kama kocha huyu mpya wa sasa Abdullah Benchika ambaye anapenda kutumia vijana, naamini ya kwamba akiendelea kutoa chance na nafasi kwa vijana wengi hao ambao wanapata nafasi Simba inaweza ikawa timu kubwa kabisa, inaweza ikawa na squad ya maana sana. Sio unatumia tu wachezaji wale wale kila siku, lazima uwe na backup squad ya kutosha, kwamba huyu anatoka chuma anaingia chuma, itawasaidia sana na wanaweza kufika mbali kweli kweli. Kwa hiyo ni usajili mzuri, na Ladack alikuwa anatakiwa na Yanga, lakini yeye mwenyewe management yake imeona akienda pale Simba anaweza akapata nafasi, lakini pia ameona akienda Simba yeye plani zake na nyota yake pengine inaweza ikang'aa zaidi, lakini pia anaona future yake inaweza ikaendelea na ikaenda mbali sana, kwa sababu Simba ni timu ambayo imekuwa ikifika mbali hasa katika michuano ya kimataifa upande wa robo finali. Simba amekuwa akifika sana katika eneo hilo, lakini eneo la winga lina competition sana ndani ya Simba. Kwa sasa Simba wana Kibu Dennis katika eneo la winga, lakini pia mawinga wengine kama kina Willy Essomba Onana, Aubin Kramo amepona sasa hivi, lakini pia unajaribu kuangalia kina wachezaji wazawa bado wako pale, kina Jimson Mwanuke naye pia ni winga. Kwa hiyo bado ana mawinga wengi tu ambao wako pale, so ni yeye mwenyewe kwenda kujituma, lakini pia kocha atakuwa anaangalia abalance vipi mzani.
Wazao wanaanza au wanaanzia bench na vitu kama hivyo. Lengo ni kuweza kutengeneza squad ambayo iko na ushindani. Ukiona timu ambayo ina ushindani pia inakupa matokeo, lakini pia inakupa wewe guarantee ya kuamua kwamba leo nianzeje, kesho nianzeje, kutokana na mfumo ambayo unaotengeneza kutokana na game plan yako pale ambapo unakuwa na timu inakuja kutokana na timu ambayo inakuja na uzito wake. Mfano timu kutokea mataifa ya kaskazini, unajua kabisa kwamba nacheza leo na Ahly, nacheza labda na Mamelodi, labda nacheza na kina nani, kina CR Belouizdad, matimu makubwa makubwa haya kina Monastir. Unaanza na wale wachezaji ambao tayari umewapika wale wakubwa wenye majina makubwa, lakini hizi timu za ligi kuu unacheza na vijana hawa ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kujitutumua. Na Ladack to me ndani ya Simba atakuwa anaitwa pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania kutokana na ubora wake. Kwa hiyo Simba mfanye usajili mzuri, subirie kuona more to come. Naamini ya kwamba kuna wachezaji wengine wakubwa wanaendelea kusajiliwa Simba, na msimu huu Simba wanaweza katisha zaidi. Kubwa, endelea kusubscribe hapo, kulike, comment chini ya video hapo, utakuwa unaendelea kupata vitu vingi vizuri ndani ya Mfalme wa Soka. Nyuma kamera yuko The Real Lukman Miraji, amefanya kazi yake vizuri kweli kweli. Endelea kuenjoy, endelea kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu.